Ngara, Kagera.
Na wakati ukitafakari hayo ya huko Ngara, sasa tuelekee Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewapisha viongozi wa taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar aliowateua hivi karibuni.
Viongozi walioapishwa ni pamoja na majaji wawili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma na naibu katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma. Som Mavura anatuarifu zaidi.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiwaapisha Hamisi Ramadhani Abdallah na Aziza Idi Swedi kuwa majaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, George Joseph Kazi kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, anayeshughulikia masuala ya katiba na sheria, na Kubingwa Mashaka Simba kuwa katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Wakizungumza baada ya kuapishwa, baadhi ya viongozi hao wameahidi kushirikiana na viongozi wenzao kuwatumikia wananchi.
Nitatumia uwezo wangu, nitakuwa na jitihada za pekee ili kuweza kuwatumikia wananchi wa Zanzibar ambao naamini wanatutegemea sisi ili kuona haki zao zinatendeka.
Ni mpya, tunaenda kuimarisha tume ili iendelee kufanya kazi vizuri, kwa sababu imekuwa ikifanya kazi vizuri katika kipindi cha mwaka mmoja, lakini adhima ya serikali ambayo imo katika mipango yetu mikuu ya kiserikali ni kuhakikisha kwamba vyombo hivi tunaviimarisha, na ndio kazi kubwa iliyofanywa.
Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 29 Septemba mwaka huu. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.